Heyo, mambo vipi wajetu wa Fety Media, ni time nyingine hii hapa nzuri kabisa, tunakwenda kuwahabarisha zile habari moto moto zilizokuwa zina trendi usiku mzima mpaka asubuhi ya leo na ambazo zitaendelea kutrend. We see biggest thing vimekuja, watu wameachia machupa yao, mangoma makali makali, Marioo huko wanatangaza utalii wa Zanzibar. Tunaona kina wengine wengine wenyewe wameachia mavideo yao, lakini kubwa kuliko ni swala zima. Hem, tuishie hapo kwanza, acha nirudi nyuma kabisa nikupe step muhimu za kuzifata ili uweze kuwa miongoni mwa watu ambao mtakuwa mnazipata habari hizi moto moto kama hivi mapema kabisa kutoka hapa Fety Media. Kuna issue ya kusubscribe. First subscribe, then turn on notification. Ukishafanya hivyo basi unaingia katika ile list ya watu ambao watakuwa wako katika mlolongo mzima wa kuzipata habari ndani ya muda sahihi kuliko yule ambaye subscribe turn on notification anakuwa anachelewa sana kuzipata habari zetu. So cha msingi fanya hivyo vitu hapo ambazo nimekwambia, then tutaendelea kuwa pamoja tukiendelea kuhabarishana habari kemkem. Humu ndani siko peke yangu leo, ndani hakujapoa, ndani kumetaradadi, tuko watu wawili, as you know always tunakuwa watu wawili. Ikitokea emergency sana unakuta labda mtu anakuwa yuko single, lakini tuko wawili humu ndani kwa ajili ya kuendelea kuhabarisha habari moto moto. Kubwa kuliko Diamond Platnumz, Komasava featuring Jason Derulo from USA. Zilianza clip after clip, haijapita siku wameamua tuachie video yao hiyo ya Komasava. Is a big big one. Ukiangalia mwenyewe utasema yes, goma hili hapa. Watu washafanya challenge sana za kutosha, watu washafanya vitu vingi kwenye ma TikTok huko, lakini akasema sasa ni muda wa kutizama. Challenge imefanya, kusikiza amesikiliza, sasa ni muda wa kutizama ngoma hiyo ya Komasava. So cha msingi ni wewe kuwa na sisi humu ndani moja kwa moja mpaka tamati. Tupe time yako, tupe sikio lako, tupe muda wako kwa ajili ya kuendelea kupata hivyo vitu moto moto kutoka kwetu. Ndugu yangu, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa, Mungu anasaidia kama hivi ya. Yeah.
Unazungumziaje kwanza ujio wa hii video hapa ambayo imetoka ikimhusisha Diamond Platnumz pamoja na Jason Derulo? Zilianza picha ambazo alikuwa anapost katika akaunti yake ya Instagram Diamond Platnumz, lakini many of us hatukujua zile picha zinatokana na nini, kwa sababu alikuwa amealikwa huko Paris kwa ajili ya swala zima la fashion nini na nini na nini. So kumbe kutokana na zile post tunakuja kuconnect vitu hapa, tukitizama video tunaona kwamba okay, kumbe alikuwa yuko location. Unazungumzia kwanza goma lenyewe la Komasava, kama umebahatika kulitizama, lakini kama hujabahatika utanipa wasaa mimi nipate kulizungumzia.
Nyimbo ipo fresh kwa sababu wewe mwenyewe unaona video aliyofanya ni video kubwa sana, haijawahi kutokea Tanzania. Si ana video kali kama ile. Na inaonekana ameshutia nchi mbalimbali. Si unaona hapa kuna China, kuna nini. Yeah, kwa hiyo amefanya kitu cha yani kitu ambacho kimeendana na alichokiimba. Yaani amejaribu kufanya kazi nzuri sana. Yeah. Kuna Wamasai pale.
Unadhani kwa the way watu walivyokuwa wamemwattack sana baada ya yeye kuonyesha chatting au kuzungumza kwamba kuna ngoma ambayo amefanya Jason Derulo huko nyuma, walikuwa watu wamempinga kabisa kwamba haiwezekani, si hivi na vile, umekuwa ni mtu ambaye wa uongo uongo, mara album then mwisho kimya, hamna album yoyote. So kwa hili hapa unadhani una lipi la kujifunza? Kwanza kabisa fans wa Diamond Platnumz, lakini na wale wengine ambao wanakuwa ni mafans maandazi, wapo hawapo,
Huenda ni kweli hivyo vitu alikuwa anafanya kwa sababu ya kutafuta kiki nini. Kwa sababu hata msanii naye pia ni binadamu kama sisi. Kwa hiyo kuna sometime anaweza akachangamsha watu ubongo hivyo yani. Lakini yeye nilichokuambia tu ni kwamba amefanya kazi nzuri, ila angejaribu kufanya nani, angefanya naye ngoma nyingine tofauti na remix. Unajua ngoma hii yenyewe tu ilisha kwa yani inaenda, ushaona.
uone kwa ukubwa huu. That's why alikuwa ni hizi kwa yeye kumapproach Jason Derulo kwamba hafanyi naye ngoma as a remix.
Wale wasanii wanakuwa hawatabiriki. Wewe na amekubali hiyo ngoma atembelee upepo, au sio? Ya mimi ambacho ningekuwa mimi kwa mfano labda ninge force tufanye naye ngoma nyingine ambayo ni kali zaidi, ambayo itaenda international zaidi. Kwa hapo unakuwa unajiongezea watu. Yeah.
Kwanza kabisa tulimwona Breeze Chris Brown, yeye ndio alikuwa the first artist from USA ambaye alikuwa amecheza challenge hiyo ya Komasava, lakini second tumekuja kumuona ndugu yetu huyu Jason Derulo, lakini baada ya yeye tu ikafuata video. So watu wengi wanafikiri kwamba pengine kuna kitu kingine kinakuja between Diamond na Chris Brown, either ni ngoma ambayo itawashirikisha wao wawili au pengine kuna Komasava nyingine ambayo inaweza katoka ambayo ameimba na Chris Brown. Wewe kwa upande wako unafikiri vipi hapa?
Kama atatoa kwa Komasava nyingine si remix na Chris Brown atakuwa amezingua, kwa sababu nyimbo moja haiwezekani niwe na remix tatu na ushapata bahati ya kukutana nao wasanii wakubwa. Kwa hiyo ni
Lakini kama nakumbuka mwanadada Nandy hapo nyuma alikuwa ameachia ngoma ya Da.
Ya kwanza ilikuwa ni yeye personal, lakini ya pili ilikuwa ni Alikiba, ya tatu ikawa ni yale aloshirikisha rappers, na ngoma zote zilikuwa zimeenda on trending, zilikuwepo. Lakini pia ujue hata hii Komasava hapa video watu wengi sana wameenda wameview, na kwa masaa machache sana alikuwa anashika ndugu yetu Omari juu ya nyimbo Mario juu ya nyimbo yake hiyo Hakuna Matata ambayo ameitoa video ilikuwa iko on trend, lakini imepata kushuka baada tu ya Diamond Platnumz yeye kama yeye kuachia video ya Komasava. Unadhani ukubwa huu ambao umeonekana kwa masaa machache juu ya video hiyo ya Komasava unaweza ukaja kuonekana tena kwa Diamond akija kufanya like a remix ya Komasava with Chris Brown?
Watu wataangalia kwa sababu ni Chris Brown, ila kwa upande mwingine atakuwa amezingua kwa sababu huwezi kufanya remix mbili. Afu nyimbo afu ishakaa muda mrefu sana. Yaani watu wameangalia kwa sababu ni video.
Nimekupa hii issue ya Nandy pia alifanya video, alifanya remix zilikuwa mbili pia.
Lakini Nandy ile nyimbo yake ya kwanza haikuenda, ndio maana akaamua kutoa nyimbo na Alikiba. Na ukiangalia ile nyimbo na Alikiba hajaandika kwamba ni remix.
Ya kwanza ilienda sana.
Haikuenda kabisa. Yaani ile nyimbo ameimba na Alikiba ile ndio imempeleka sana.
Sasa na hiyo ya pili.
Na ndio maana watu hawajui ile ya kwanza. Hata ukifuatilia mtaani ukiwauliza da Nandy ameimba nani na nani, atakwambia. Au kusema nyimbo ya da Nandy unaijua ipi? Lazima mtu atasema aliyoimba na Alikiba.
Lakini watu wanakuambia nyimbo ya Nandy ilianza kushine pale baada ya wedding ya nani huyu Manara pamoja na huyo mke. Anyway, tuachane na masuala hayo. Pia kuna ujumbe ambao ndugu yetu hapa Mwijaku Chawa, huyu pia ni presenter wa redio ya Crown FM, amezungumza kwamba Diamond ni kama amemkopi zile mavazi ambayo amevaa Kimasai, na kuzungumza kwamba anakwambia ifike hatua tuheshimu ubunifu wa watu. Umeniiga maana safari hii sikubali tutukanane sijui na nini. Akamalizia kwamba ataenda BASATA. Kwa upande wako unaona hili vazi la Kimasai ni official kwamba yeye ndio kwa mbunifu au pengine tu naye anataka atembelee upepo wa hii ngoma ya Komasava,
Mwijaku tushamzoea. Sasa mavazi wa Masai wapo kibao wanavaa. Nao ni mavazi ya Kilugha, sio kwamba tena mtu amuiga. Huyu anataka
mavazi ya asili?
huyu anataka tu kuzungumziwa. Anataka tu kuzungumziwa atembelee kiki au pengine ndo wazee wa kuboost ngoma. Si unajua muziki na mambo mengi. Unaweza kujua kwamba na vitu.
Lakini pia ikumbukwe kwa sababu yeye alikuwa ni mtu ambaye pia alimkashifu Diamond Platnumz aliyovaa ile vazi usiku wa tuzo za BET, nakumbuka kama sikosei, alimkashifu sana na kumwambia kwamba watu wakawa wanakuchukulia kama ni kivutio cha utalii hivi na vile. But this time pia amekuja kama ana appreciate kile kitu ambacho amekifanya, yeye kwake ni kama ameigwa tena.
Umeona sasa? Kaida Diamond alishavaa toka kitambo. Kwa hiyo hapo mimi nahisi ni hao kwa sababu hao wakikutana wanapiga story nzuri tu.
Ndio.
Kwa hiyo ni kama wanachangamsha nani nyimbo yani unajua zi. Kwa hiyo muziki na mambo mengi sana. Unaweza kuhisi hawa wana vita kumbe ni mashikaji sana.
Okay.
Yeah.
Mimi kushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Nikushukuru pia kwa wewe ambaye uko nasi toka hapo mwanzo tumefika tamati. Nikushukuru sana sana sana. Cha msingi kama hujasubscribe, subscribe, turn on notification, then tunakutana hapa hapa kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana hizo habari moto moto. Asante sana.